Bana, mambo vipi? Karibu tena, ni time nyingine tena ya kuendelea kubadilishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media. Goodluck Gozbert, nikikuuliza kwamba kwa sasa yuko wapi, sijui utaniambia nini, lakini ukitaja wasanii ambao walifanya poa sana mwaka 2017, 2018, 2019 kidogo, 2020 kidogo, lakini design kama kapotea kinoma noma, na alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa kinoma noma. Kama nakumbuka 2017 alitoa ngoma inaitwa Ipo Siku, ilikuwa ni moja kati ya hit song kubwa sana, lakini pia akatoa Shukrani, ilikuwa ni mwaka 2018, ilikuwa ni ngoma kali sana, lakini pia akatoa Hauwezi Kushindana, ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali sana pia. Lakini hapo katikati design kama kapotea kidogo kwenye game, na watu wengi walikuwa na hoji pia kwamba Goodluck vipi, mbona sasa hivi asikiki na vitu vingine kama hizo. Na mara ya mwisho pia tunakumbuka moja kati ya matukio makubwa ambayo yalitokea ni Goodluck Gozbert kupewa gari na Nabii GeorDavie. Nabii GeorDavie tunafahamu kwamba kanisani kwake wamekuwa wakitembelea wasanii kibao wa muziki, lakini pia waigizaji wa comedians na vitu zingine kama hizo. Unakumbuka pia mkali wenu ni miongoni mwa wasanii ambao wamepata zawadi sana kwa Nabii GeorDavie, licha ya kwamba alikuwa anapata pesa akienda pale nini, wanapata pesa pale kanisani, lakini ni miongoni mwa wasanii ambao tunasema mwigizaji ule comedian alipewa gari na Nabii GeorDavie. Lakini pia Goodluck Gozbert ni miongoni kati ya wasanii ambao walipewa gari na Nabii GeorDavie. So kupewa gari kwake na Nabii GeorDavie design kama kumegeuka kuwa gundu kwake. Yani naamini kwamba gari ambalo amepewa na Nabii GeorDavie ndiyo sababu ya yeye kupotea kwenye game, haonekani, hasikiki tena. So design kama Nabii GeorDavie kasepa na nyota yake. Sasa kitu ambacho ameamua kukifanya Goodluck Gozbert ni kushare video kupitia mitandao yake ya kijamii akiwa analichoma moto gari ambalo alipewa na Nabii GeorDavie. Kwake naamini kwamba ile ndo gundu ambayo inampelekea design kama anashindwa kuhiti tena kwenye game. So anaamini kwamba kupotea kwake kwenye game ni kutokana na gari ambayo alipewa na Nabii GeorDavie. Ni miaka mitatu nyuma ambapo Nabii GeorDavie aliweza kumpatia gari aina ya Mercedes Benz msanii wa muziki wa Injili Goodluck Gozbert, na ameichoma moto. Hii anadai kwamba ni sosi ya yeye kupotea kwenye game. So design kama naamini kwake kupotea kwenye game ni kutokana na hii gari ambayo alipewa na Nabii GeorDavie. Lakini pia watu wameanza kusema kwamba hata ukimwangalia comedian mkali wenu pia baada ya kupewa zawadi na Nabii GeorDavie amepotea kinoma noma kwenye game. So ni story kubwa sana. Goodluck Gozbert, msanii wa nyimbo za Injili, akichoma gari aina ya Mercedes Benz aliyopewa kama zawadi na nabii wa kanisa la Ngurumo ya Upako GeorDavie. Ikumbukwe gari hilo alipewa mwaka 2021 na inaelezwa tangu kupewa gari hiyo msanii huyo nyota yake imezima ghafla. Je, kafanya sahihi kuchoma gari au angerudisha kwa muhusika? Unaweza ukashare na sisi maoni yako kwamba hiki alichokifanya mwamba yuko sahihi au alitakiwa arudishe gari hilo kwa Nabii GeorDavie ambako lilitoka kuliko kulichoma moto gari hilo. So ni moja kati ya stori kubwa kinoma noma. Anaamini kwamba pale tu kwenda kwa nabii na kupewa gari ndiyo sosi ya yeye kupotea kwenye ramani, yani hahiti tena kwenye game, hayupo tena. So mambo yamekaa kama hivyo. Hii ni moja kati ya story kubwa sana, nikaona hapa ni link up na wewe tukujuze nini ambacho kime happen kwa msanii wa muziki wa Injili Goodluck Gozbert kuchoma gari aina ya Mercedes Benz ambayo alipewa na Nabii GeorDavie. Of course nimejaribu pia kucheki baadhi ya comment wadau wakishare comment zao baadhi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa hiki ambacho amekifanya Goodluck Gozbert. Mzee wa comment huko Instagram Cox Dawa Yao anasema kwamba mkali wenu tangu apewe gari akienda baa kuwachekesha watu wanamnunulia juisi cola, wakati kipindi cha nyuma alikuwa anapewa Hennessy. Lakini pia mwingine anasema kwamba mpaka kukuche chuma imerudi na full tanki mpaka changanikiwe. Lakini pia mwingine anasema kwamba najua haiwahusu ila mdogo wangu kafeli form 4 tunamsubiria hapa alale tuhame tumkimbie. Kaka kahusisha bwana na matukio haya form 4. Lakini pia mwingine anasema kwamba Anasema kwamba eti na anasema kwamba babangu kanipa mamilioni ya hela na bado nimejaa tele, siogopi chochote kile. Of course, yani yeye katoa maoni yake hayo, lakini pia mwingine anasema kwamba kwa kweli nyota zimeenda na maji. Lakini pia mwingine anasema kwamba kwani ni wakina nani hao jamani? Lakini pia mwingine anasema kwamba nakumbuka akiendaga dukani anasema keep change, ila sasa hivi anaanza kusumbua watu. Sijui kama kweli hicho kitu kimehappen kwa Goodluck Gozbert kwamba life limpiga kiasi hiko. Lakini pia mwingine anasema kwamba kweli bwana, nabii gani kila siku kanisani kwake anahubiri pesa tu, huyu atakuwa anasepa na nyota za watu. So ipo kama hivyo, unaweza ukashare na sisi maoni yako pia, lakini kwa stori nyingi zaidi make sure kwamba unakaa karibu nasi. Mimi na sign out.